Hakika tumemuona Mungu. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Naibu Spika. Umekuwa na moyo wa utayari wa kutoa muda wako, wa kutoa mali yako, wa kutoa kile hata ambacho ungestahili kutoa kwenye familia yako, lakini umeitumikia serikali ambayo imekuweka madarakani. Mungu akubariki sana. Ndio maana wazee waliamua kumpongeza, hawakukosea. Uongo kweli? Maana utamfahamu mtu kwa matunda yake. Hakika matunda tumeyala na tumeyafaidi. Na baada ya hapo, kwa sababu yeye aliyemteua, tumeamua sasa leo tumpongeze. Na si kwa unafiki, ni kweli tumeyaona. Jamani, saa hizi njiani tunaheshimiana. Heshima imerudi. Heshima imerudi kwa aliye nacho na asiye nacho. Wote tunaenda tunawimba wimbo mmoja. Na pia kwenye wafanyakazi tumekuwa na heshima. Tumejali muda wa kazini na pia tumekuwa waaminifu, kwa sababu hakuna anayepokea rushwa wala kutoa rushwa. Na pia wengine hatukustahili kuitwa leo wenye viti wa UWT, maana hatulikuwa hatuna hela za kuhonga, lakini alipoingia leo mimi naitwa mwenyekiti ni kwa sababu ya huyu baba aliyeko madarakani. Sikuweza kuwa na hela ya kuweza kuhonga, maana kipindi cha nyuma usipokuwa na hela ya kuhonga huwezi kuitwa mwenyekiti kama anavyoitwa leo. Kwa hiyo na mimi pia nitakuwa wa kwanza kumpongeza mheshimiwa.